Ziara hii kama mnavyofahamu na mtakavyokubaliana na mimi ni matokeo ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuifanya ya kuimarisha ushirikiano wa kimataifa kati ya Tanzania na mataifa mengine. Ziara hii ya Mheshimiwa Widodo itakuwa ni ziara ya pili ya kiongozi mkuu wa nchi ya Indonesia kutembelea Tanzania. Kwa kama nilivyokwisha sema, Mheshimiwa Widodo atawasili leo jioni nchini kwetu na atapokelewa rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kesho tarehe 22 Ikulu Dar es Salaam. Baada ya mapokezi hayo, viongozi wetu watakuwa na mazungumzo, lakini mazungumzo hayo sasa yatafuatiwa na mazungumzo ambayo huwa tunayaita mazungumzo ya uwili ambayo yanajumuisha serikali, Mheshimiwa Rais na timu yake, lakini Mheshimiwa Rais wa Indonesia na timu yake ambao watakutana na kufanya mazungumzo ambayo tuna imani mazungumzo hayo yatajikita katika maeneo mbalimbali ambayo tumeainisha sisi kama Tanzania, lakini na wao kama wenzetu, ambayo tuna imani kwamba tuko tayari kuimarisha ushirikiano na wao, ikiwa ni pamoja na katika eneo la afya, eneo la nishati, madini, uchumi wa buluu, ushirikiano wa kimataifa, biashara na uhamiaji. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tunatarajia yatakuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo yatajadiliwa, lakini yanaweza kuwepo mengine mengi. Na kufuatia majadiliano haya, tuna imani kutakuwa na hati za makubaliano kadhaa zitakazosainiwa. Tumekuwa tukishirikiana kimataifa kupitia huo umoja wa nchi zilizofungamana na upande wote. Kimataifa inabidi wakati mwingine mwende pamoja. Inabidi wale ambao mnafanana, kwa Kiingereza wanasema like-minded countries, wanakwenda pamoja, kuna kitu tunataka kukisimamia. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana sana katika eneo hili. Kwa hiyo mambo mengi tumeweza kufanikia kwa kwenda pamoja na wenzetu. Kwa hiyo ushirikiano wa kimataifa au kidiplomasia ni eneo ambalo tumekuwa tukifanya nao kwa muda mrefu tangu wakati huo tukipigania ukombozi. Tumepata ukombozi, yako mambo ambayo bado tunataka tuyasimamie kama nchi zinazofanana, na tumeendelea kushirikiana katika eneo hili.